Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza.
Wa matatizo. Mungu kwetu kimbilio na nguvu, msaada wetu uonekanao wakati wa matatizo. Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi. Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, tujapo tetemeshwa na magonjwa, Mungu wetu atatulinda. Tujapo tetemeshwa na magonjwa, Mungu wetu atatulinda. Wanadamu tuna hofu kwa kuwa magonjwa mengi yasiyo na tiba yanatisha duniani. Wanadamu tuna hofu kwa kuwa magonjwa mengi yasiyo na tiba yanatisha duniani. Dunia inaomboleza, ulimwengu umedhoofika. Dunia inaomboleza, ulimwengu umedhoofika. Wakuu watawala wa dunia pia nao wamedhoofika. Wakuu watawala wa dunia pia nao wamedhoofika. Bwana ndiye mchungaji wa kweli, sitapungukiwa kitu chochote. Bwana ndiye huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wa kweli, sitapungukiwa kitu chochote. Bwana ndiye huniongoza kwenye wimbi la majaribu, nitaimba na kukusifu. Kwenye wimbi la majaribu, nitaimba na kukusifu. Kwa sauti yangu nitaita, Bwana wangu unisikie. Kwa sauti yangu nitaita, Bwana wangu unisikie. Kwa sauti yangu nitaita, Bwana wangu unisikie. Kwa sauti yangu nitaita, Bwana wangu unisikie.
Kimekwisha mulika, kimulimuli kimekwisha mulika. Tumeuona mwaka wa makambi, wabaya na wema tumekutana, tumekutana nyumbani mwake Bwana. Kimulimuli kimekwisha mulika, tumeuona mwaka wa makambi, wabaya na wema tumekutana, tumekutana nyumbani mwake Bwana. Leo imelipokea kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Leo imelipokea kwake Bwana aliyetuvusha toka mwaka jana. Tumeuona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki. Tumeona mkono wake Bwana, acha midomo ipepese muziki.
Sijekosa makambi haya.
Pastor Singo, Pastor Wanjo, Pastor Mbwambo watakuwepo. Pastor Singo, Pastor Wanjo, Pastor Mbwambo watakuwepo, na washiriki wote watakuwepo kwenye sikukuu hizi za vibanda, tukila na kunywa tukifurahi, tumeuona mwaka mpya wa Bwana. Ongoza Mwokozi, nipo nami hufurahi, niendapo pote napo ataniongoza, napo kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi ijayo yote, yupo nami siku zote. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika, atakachoniletea ni tayari kupokea. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, sitakimbia mauti, kushinda ni ya hakika.
Nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
Tushuke miguuni pa Yesu Kristo kwa ajili ya kuomba.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu unaishi milele, tazama mfalme wetu, tuko katika uwanja huu, tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Mfalme, mtumishi wako anapoenda saa kunena, ninakusihi zungumza naye. Neno lako lisikike kwetu na tulishike. Utusaidie kuwa ndio iwe tabia yetu kusikia neno lako na kukutii. Naomba na kushukuru katika jina la Mfalme Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Nichukue nafasi ya pekee kuikaribisha kwaya iliyoandaliwa, kwaya ya vijana Bariadi. Karibuni kwa ajili ya kumkaribisha mhubiri wetu.
Watakaoshinda wataimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu za kidunia, Bwana atawaondolea vyote. Watakaoshinda wataimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu za kidunia, Bwana
Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Star Religion pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii katika somo na baraka za neno la Mungu zinazokujia katika runinga hii inayojali mambo ya kiroho. Na ni imani yangu ya kwamba Bwana atakubariki kwa baraka za pekee. Somo letu la leo linasema ujasiri katika maombi. Ujasiri katika maombi. Ujasiri katika maombi. Isaya 43. Neno la Bwana linasema katika Isaya 43, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie tena wa kulia usiogope. Rudia na wa kushoto mwambie usiogope. Biblia inasema usiogope. Kwa nini? Anasema maana nimekukomboa. Kwa maana nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kuwa kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anasema tena usiogope. Jamani haleluya. Anarudia tena akisema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Na anasema nitaiambia kaskazi toa, nayo kusi usizuie. Waleteni wanangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Haleluya. Fungu la 26 anasema, ninapenda fungu la 26, anasema unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Ujasiri katika maombi. Yesu asante, sema nasi kwa ushindi mkubwa tena jioni ya leo. Maombi yetu na yapate makibali machoni pako. Sema hata na mtazamaji anayetazama kutoka mbali. Hebu weka ujasiri wa maombi tena leo katika Kristo Yesu. Amen. Isaya anapewa maneno haya na Bwana. Isaya anaelezwa mambo haya na Bwana. Anamwambia Isaya, Bwana aliyekuumba Israeli, aliyekuumba Yakobo, anasema hivi, usiogope. Nimegundua hofu ni moja ya silaha kubwa sana ya shetani. Hofu, woga, kuogopa. Na anarudia mara mbili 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 akisema usiogope. Moja ya watu wanao wenye hofu katika Afrika hii ni Watanzania. Watanzania tunaogopa, na utashangaa hata kile unachoogopa hakipo. Vitu vingi tunavyoviogopa sio halisi.
Mwaka 2006 kama sio 7, tulikuwa tunasafiri na mchungaji mwenzangu kuelekea kwenye juma la maombi. Na mtagundua nyakati zile kulikuwa hakuna lami kwenye sehemu nyingi za Tanzania. Na mtagundua ya kwamba 2006, 2007 hata bodaboda zilikuwa bado sio nyingi. Hata hii barabara ya hapa kwenda Lamadi ilikuwa ni vumbi. Lami ilikuwa hapa Bariadi peke yake, si mnakumbuka hilo? Ilikuwa hiki kipande cha hapa mjini tu cha lami. Lakini kuelekea huko mbele, nafikiri kutokea Old Maswa kwenda mbele kule mpaka Lamadi ilikuwa ni vumbi. Sasa nikapakiwa kwenye pikipiki. Na nilipopanda pikipiki tukaanza safari na pasta. Mimi nilikuwa siwezi kuendesha pikipiki sana, kidogo tu. Lakini sasa ni usiku karibu saa 4 hivi saa 5. Tukawa tumepanda pikipiki na tunaelekea kwenye mkutano wa kiroho. Shida ya hofu, hofu haina adabu. Inashika hata wachungaji. Ndio shida ya hofu. Hofu haina adabu, inashika hata baba mwenye nyumba. Unajua usimwone mume wako hapo ni ngangari. Majambazi wakiingia unaweza ukashangaa mnagombea uvungu pamoja. Hofu haina adabu. Sasa pasa akasimamisha pikipiki ghafla. Nikamwambia, kuna shida gani? Akaniambia, kwani huoni wale watu wawili pale mbele? Nikamwambia hata mimi nawaona. Tena mmoja amevaa kofia nyeusi. Ananiambia wote. Nikamwambia hey, kweli wote wamevaa kofia nyeusi, t-shirt nyeupe na suruali nyeusi. Anasema exactly, ni sawa. Akaniambia sasa turudi kijijini. Tukarudi kijijini. Baada ya nusu saa tena tukaenda. Tulipofika tukafika tukakutana na wale watu, na safari hii nikamwambia wamesogea karibu zaidi. Akaniambia ni kweli, na ninaona kama wana mapanga. Mara ya pili tukarudi kijijini. Sasa mara ya tatu yamepita kama masaa mawili, tunaenda kijijini, tunarudi, tunaenda hivi. Ikapita gari ya halmashauri, na ndio tukaamua kuifukuza kwa hapa nyuma. Tulipofika pale kwenye wale watu wawili waliovaa kofia nyeusi na nyeupe na nyeusi, tukagundua hawakuwa watu, zilikuwa nguzo mbili za daraja zilizopakwa rangi nyeusi, rangi nyeupe na rangi nyeusi. Kwa masaa mawili tumekuwa tukienda na kurudi tukiogopa nguzo. Ndiyo neno la Bwana linasema usifanye nini? Rafiki zangu, wakati mwingine tunaogopa vitu ambavyo sio halisi. Tumeogopa nguzo kwa muda mrefu. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, muumbaji wa mbingu na nchi, Jumatano ya leo ya maombi anasema usiogope. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Unaweza ukanicheka mimi nimeogopa nguzo, lakini hata wewe kuna kakitu ulikaogopa kahovyo. Hata wewe kuna kakitu kalikutisha. Kumbe kilichokutisha sio chochote. Baada ya makambi haya, hebu ondoka na ujasiri ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Bwana anamwambia Isaya, mwambieni Israeli asiogope, mwambieni Yakobo asifadhaike. Kwa nini? Nimemuumba, nimemkomboa, yeye ni wangu, sisi ni wa Bwana. Anakuambia ujapopita katika moto, niko pamoja nawe. Na kama uamini hilo, muulize Shadrach, Meshach na Abednego. Katikati ya moto Bwana alikuwa pamoja nao. Anasema unapopita katika maji nitakuwa pamoja nawe. Yeye atatushika mkono, huniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendako kote naye ataniongoza. Huongoza, unishika mkono wa hakika, nitaandamana naye. Kristo aniongozaye. Anasema nimekupenda, wewe ni wangu.
Ujasiri katika maombi unatokana na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, utakuwa jasiri katika maombi kama utagundua unayemwamini. Kama unayemwamini unafahamu habari zake, utakuwa jasiri. Mfahamu Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, utakuwa jasiri katika maombi kama utakuwa sawa na Mungu. Mambo yako yakiwa sawa na Bwana, ukiwa umeomba msamaha, ukiwa umeomba na kusamehewa. Biblia inasema ombeni lolote nami nitawapa. Ujasiri katika maombi. Ujasiri katika maombi unaletwa na nini? Jambo la tatu, ujasiri utaletwa katika maombi kama utaomba kwa imani. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Omba kwa imani. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuwa na hakika ya kwamba Bwana anasikia maombi. Ujasiri katika maombi unaletwa imani inapokuwepo. Jamani, Bwana asifiwe. Imani. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Na yeye akawaambia, kama mngali kuwa na imani kama punje ya haradali, mungaliweza kuambia mlima utoka na ukatoka. Imani kama punje ya haradali. Bwana, nipe imani hii, nami nitaweza kuonja mambo hapa ulimwenguni na hatimaye kurithi furaha. Imani, omba kwa imani. Maombi yako yajawe ujasiri wa imani. Ujasiri wa maombi unaletwa na kuendelea na kuendelea na kuendelea kuomba. Wazungu wanasema keep on praying. Endelea kuomba. Wewe omba. Mwaka jana ukujibiwa, mwaka huu omba. Ombeni bila kukoma. Pastor, mbona mwaka jana niliomba? Ndio, omba tena mwaka huu. Mbona mwaka juzi niliomba? Ndio, omba tena mwaka huu. Omba mpaka Bwana amekupa haki yako. Na yeye anasema ombeni bila kukoma. Omba, usikatishwe tamaa. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu au la nne jamani? Hilo jambo la ngapi? Wale wanaoandika. La nne. Jambo la tano, weka hoja zako kwa Bwana. Isaya anaandika anasema, leteni hoja zenu zenye nguvu. Eleza hoja. Jioni leo tunapomaliza mahubiri haya, eleza hoja zako za Bwana. Eleza hoja zako kwa Mungu. Ni wangapi wanasema, mchungaji, nina hoja, ninalo jambo, nina mzigo, nina kitu moyoni, nina mzigo. Kama una mzigo, tembea hapa, tembea hapa. Kama una mzigo, tembea hapa, tembea hapa. Weka ombi lako katika sanduku, tembea hapa. Tunapoenda kufunga maombi jioni ya leo, tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa. Hata wale walioko kule nyuma, tembea hapa. Wimbo wetu mkuu, waimbaji, waimbaji, wimbo wetu mkuu, huniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendako kote naye ataniongoza. Tembea hapa karibu, soge hapa karibu. Lile sanduku letu, lile chombo chetu cha maombi kiletwe hapa, kiletwe hapa, kiletwe hapa. Haleluya! Bwana anakwenda kututendea kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu. Lete hoja zako, lete hoja zako kwa Bwana, weka hoja zako kwa Mwokozi. Bwana asifiwe. Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi, niendako kote nako, Ataniongoza papo uongoza, unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi wa yoyote, yuko nami siku zote. Ongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Mkono akinishika kamwe sitanung'unika, atakacho niletea ni tayari kupokea. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Nikiisha kazi chini, sitakimbia mauti, kushindania hakika. Nikiongozwa na Baba, uongoza unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Jamani, Bwana asifiwe. Ijumaa kesho kutwa tutakuwa na ubatizo mkubwa. Kama yuko mtu wa kubatizwa, tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa. Magumba sasa piga kinanda wimbo huo huo, mkono akinishika kamwe sita nungunika. Tushikwe mkono na Bwana. Ijumaa wale wote wanaobatizwa, wale wote, ukiona tu mtu hapo anajisikia kutoa maisha yake kwa Yesu, msogeze hapa. Wazee wa kanisa wako tayari kumpokea. Wazee wa kanisa wako tayari kumpokea. Wazee wa kanisa, kapige kinanda, kapige kinanda, kapige kinanda. Mkono akinishika kamwe sitatikisika. Wale wanaokwenda kubatizwa, kabla ya wimbo, wewe tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa. Tembea hapa, tembea hapa, tembea, tembea. Mkono akinishika kamwe sitanungunika. Wachungaji wako hapa kukupokea. Je, yuko mmoja anakuja? Je, yuko mmoja? Ulirudi nyuma, maisha yako yalikuwa sio, uko darasa la ubatizo, umealikwa na jirani. Huu ni wakati wa kumletea Bwana. Huu ni wakati wa kumletea Bwana moyo wako. Mkono akinishika kamwe sitanungunika, atakacho niletea ni tayari kupokea. Uongoza unishika kwa mkono wa hakika, Pengine ni mashakani, nami pengine rahani, ni radhi wa yoyote, ni nami siku zote kuongoza, unishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongoza. Wazee, tushike chombo cha maombi jioni ya leo. Pastor Ray, karibu hapa. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma atuleta faraja. Kinanda kiwe cha chini. Yesu Mwokozi we, imba imbeni laika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Karibu Pastor.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu Mungu mwenye uwezo mwingi, Yehova ambaye umeruhusu jioni ya leo kusanyiko hili na neno lako litamkwe katika viwanja hivi, sifa, heshima na utukufu zikurudie. Asante kwa namna ulivyojitukuza, namna ulivyojifunua. Hakika Yehova tumekuona. Ingia ndani yetu, tushike mkono. Kundi hili lote, watu hawa tumekuja kwako, tumetembea na kukusogelea. Yehova, usituache tena, tawala maisha yetu. Lakini zaidi ya yote, lipo kundi la wachache pia walioamua kufanya agano na wewe ili wakazaliwe upya. Yesu azae upya kiroho kuanzia sasa. Wafanyie badiliko la kina la utukufu wako na jina lako likatukuzwe. Yehova, jioni ya leo na siku ya leo tumejifunza juu ya maombi. Na jioni ya leo Yehova, kuna chombo cha maombi kimebebwa na watu wa mafuta wako. Kuna vilio na maumivu ya watu wako ndani yake. Kila aliyechukua kalamu na kuandika, Yehova, ninakusihi, hiyo shida unaielewa. Kilio cha kijana wako, kilio cha binti yako, kilio cha huyo mzee, kilio cha huyo kijana, Yehova nakusihi ukalete faraja na tumaini. Mkono wako usioshindwa ukaonekane kwa watu wako. Wape watu wako kibali cha ushindi. Cha kwanza tumeleta nafsi zetu, tumekuja Yehova, tusamee na utukubali. Zaidi ya yote, pambana na yote aliyotuletea shetani. Yesu, tunatamani tuone ushindi. La asha, ukiona ni bora kuendelea kwa utukufu wako, tupe imani kupita katika hilo bonde la uvuli wa mauti, na jina lako likatukuzwe. Tupe raha nafsini, tujapoona tabu, lakini tukutane na wewe, faraja ikaonekane. Msaidie mchungaji Singo ambaye unanena naye katika viwanja hivi, mtumie na umwandae na nyumba yake, na mweka kwako Yehova, usimpungukie. Pasta wa mtaa huu, Yesu mpiganie pia, mpe imani, mpe ushindi, lete utukufu wako dhidi yake na nyumba yake. Yesu, usimpungukie aliyapo, ahitajipo msaada, shuka Ukamsaidie na wazee wa kanisa na mtaa kwa ujumla, katika jina la Yesu, amina.
Bwana awalinde na kuwatunza. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana na awaponye magonjwa yenu yote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.